20 kukamilisha kazi hii, na sasa hivi wako katika mwezi wa 19. Dayosisi ya Magharibi ya Kanisa la Kiinjili la Kilutheri Tanzania, malengo yake makubwa ni kumhudumia mwanadamu kimwili, kiroho na kiakili. Tunatarajia dayosisi hii itakuwa chachu katika kufanya kazi ya uinjilishaji katika mkoa mzima wa Kigoma.
Kwa upande wake, kaimu katibu mkuu wa Dayosisi Teule ya Magharibi Hilary Mwaita amewataka wanakamati wote na washarika kuendelea kuwa na umoja na upendo katika kufanikisha jambo hilo kubwa la kanisa na kujitoa katika rasilimali fedha ili kufikia malengo.
Tumeonyesha ushirikiano mkubwa usiku na mchana tukiwa tunapambana katika kuhakikisha kazi hii ya Mungu inafanyika. Nizidi tu kuwaomba kamati, wajumbe wote wazidi kuwa na umoja, ushirikiano, kama ambavyo neno letu la dayosisi linasema, nanyi mtakuwa mashahidi. Hakika na sisi wote tutakuwa mashahidi katika siku ya uzinduzi ya tarehe 9 mwezi wa 10. Nimwombe kila mmoja, kila muumini katika ushirika wake, katika eneo lake, na hata wale walioko nje ya eneo letu la Kigoma, basi watunge mkono kwa mambo mbalimbali katika kuhakikisha siku yetu ya tarehe 9 inafanikiwa.
Naye mwenyekiti wa kamati maalum ya maandalizi ya Dayosisi ya Magharibi Lodney Alananga ameeleza kuwa maandalizi yanaendelea kukamilika kwa timu ndogo zote za maandalizi na kutoa wito kwa watu wote waliotoa ahadi ya kufanikisha uzinduzi wa Dayosisi ya Magharibi watakamilisha ahadi zao na kuombea kwa jina la Yesu Kristo ili kulifanya jambo hilo kufanikishwa kwa ukubwa wake.
Kwa sababu tunatarajia wageni waalikwa wengi kutoka nchini hapa Tanzania na wengine nchi za nje kuja hapa kwetu katika hii sherehe, na wageni watakuwepo maalum, wageni ambao aidha walianzisha misioni hii, wachungaji waliotumikia hapa, wako watu mbalimbali waliohudumu, wazee wa kanisa, wote wamealikwa kufika. Kwa hiyo hawa wote wanahitajika kupokelewa vizuri, tuhakikishe wanalala sehemu nzuri, wanafika vizuri, waelekezwe vizuri na hatimaye waweze kula vizuri. Lakini pia tuna eneo ambalo ni muhimu kweli kweli. Hii dayosisi yetu iko katika mpango kusajiliwa rasmi kwa mujibu wa sheria ya Tanzania, kuhakikisha dayosisi hii imesajiliwa kufuata sheria zote za nchi na imekaa vizuri mpaka mwisho, ili kwamba inapozinduliwa iwe ni dayosisi ambayo ni rasmi.
Mtazamaji, na sasa